Yaani hapa msikitini kila mmoja akielezwa jina lako ama akielezwa kukuhusu, mashallah, mashallah, kila mtu mashallah. Nyumbani kule wewe shetani, imani yako bado. Afadhali ukawa muumini nyumbani, shetani msikitini, kwa sababu nyumbani ndio environment inataka kujengwa. Nyumbani kuna watu wanajengwa, na ndio ukijiona unaswali swali sana msikitini, sunna, wasikia kuswali sunna, na ukiswali nyumbani uswali sunna, wanazuoni wanakuambia chunga, ni katika alama za unafiki. Ukiswali msikitini unaswali sunna, ukiswali nyumbani ukimaliza wewe wanadhimia salamu, mambo yake yameisha. Nakwambia chunga, waweza kuona alama za unafiki ama una alama za ria, unajionyesha. Kwa nini uswali msikitini, nyumbani utaki kuswali? Na ndio mmoja katika masahaba akiitwa Handhala, safari moja akiwa barabarani alikutana na Saidina Abubakar, akamwambia Saidina Abubakar, nafaka Handhala, Handhala amekuwa mnafiki. Saidina Abubakar akamwambia, mbona unasema maneno mazito hivyo? Akamwambia, kwa sababu sisi tukiwa mbele ya Mtume, yani tunapokuwa msikitini, Mtume anapozungumza namna imani inavyopanda, namna tunavyosikia, yani tunaona pepo ni kama tushaingia peponi. Lakini immediately tukitoka mbele ya Mtume, tukifika manyumbani, tuko na mke, uko na mtoto, uko pale nyumbani, hukumbuki kitu chochote wewe, hata ile imani yote imeshuka chini. Saidina Abubakar akamwambia, ikiwa kesi ni hivyo, basi pia mimi ni mnafiki, maanake pia mimi hilo lanipata, nikiwa mbele ya Mtume najisikia wali, nikitoka tu basi nishasahau kila kitu ambacho kama Mtume alisema. Sasa tufanyaje? Twende kwa Mtume tukamshtakie. Wakaenda kwa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wallahi walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi ya Mtume iko mikononi mwake, lau munge behave nyumbani kama venye mna behave mbele yangu, malaika wangekuwa wanawapatia salamu barabarani. Hadithi inatufundisha nini? Yatufundisha kwamba behavior yako msikitini ndio yafaa kuwa behavior yako nyumbani. Behavior yako msikitini ndio yafaa kuwa behavior yako barabarani. Ile imani na subra na utulivu unaopata msikitini pia uipate wapi? Uipate nyumbani. Ndio mambo ambayo kwamba tumependa kuanza nayo khutba yetu, lakini mada ilikuwa sio kueleza masala ya Ijumaa, lakini tumeona tugusie masala ya Ijumaa kwa sababu sisi tumekuwa na dharau na siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni siku tukufu. Siku ya Ijumaa ni siku ambayo kwamba katika mavazi inapendeza ni mtu avae white, nguo nyeupe unapokuja kuswali. Ikiwa hujavaa nguo white, usije kuleta maneno hapa, ustadha ameanza kurusha mabomba. Lakini nakwambia Ijumaa ni siku ya kuvaa nguo zako bora, yaani ile nguo unajua hii si umeweka nguo sema hii ni ya Christmas. Hiyo nguo ivae hapa siku ya Ijumaa na iwe ni nguo nyeupe. Enda kuona mashehe zetu zamani wakienda msikitini namna wamevaa, wallahi amevaa nyeupe kuanzia juu mpaka chini, akwambia haya ndio mavazi ya peponi. Utaona wengine wanajibidiisha mpaka kuvaa kilemba, wengine wamevaa nini, lakini sisi utaweza kuona mtu ameinuka huko na kikoi, amekuja Ijumaa kusali Ijumaa na kikoi, amekaa huko, mwingine amevaa vest Ijumaa, amekaa huko. Unakosa fadhila. Kuna tofauti ya mtu kuswali amevaa kilemba, mtu kuswali amevaa kofia, mtu kuswali amevaa kanzu, mtu kuswali amevaa kikoi. Kuna tofauti, na ndio utaona sisi tulikosoma ilikuwa huwezi kuswalisha kama una kofia. Hata ukawa umehifadhi Qur'ani kinyume nyume, huna kofia, kaa huko naswalisha mtu akona kul huwa bin nas. Ilikuwa huwezi kuswalisha kama umevaa trouser, wewe utaenda kaka huko. Sheria ilikuwa lazima uvae kanzu na kofia ndio uswalishe, ama uvae kama ni shati na kikoi na kofia ndio upite uswalishe, kwa sababu anayeswali amevaa kilemba anapata thawabu kuliko amevaa kofia. Anayeswali amevaa kofia anapata thawabu kuliko anayeswali bila kofia. Sio kwamba ukiswali bila kofia una thawabu, una thawabu, lakini kila ukizidisha mapambo unazidisha thawabu. Aloswali amevaa kanzu huwezi kumlinganisha na hapo kwamba hakuvaa kanzu. Sote tumepata thawabu ile ya swala, lakini wewe una ziada kwa sababu kuna kitu umejipamba nacho cha ziada. Haya ni mambo ambayo kama Waislamu yataka kuyajue ili tuzidi kujipamba katika ibada zetu. Aya ambayo kwamba nimetangulia kusoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba kuna amana aliitoa kupatia mbingu, akapatia ardhi, akapatia na majabali. Hii amana jabali zikakataa, majabali yakakataa, ardhi ikakataa, mbingu ikakataa amana kama hiyo.
Kwa nini zilikataa? Kwa sababu ya uzito wa amana ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kizito kama kubeba amana ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipopatia majabali, kwa sababu majabali yanaelewa uzito wa kubeba promise, amana ya Mwenyezi Mungu, majabali akamwambia, ya Rabb, sisi tunaomba usitupatie sisi ile amana, tutabakia tunakutii willingly bila kulazimishwa. Samawati mbingu zikakataa, ardhi ikakataa, kisha akaja kiumbe ambaye kwamba ni dhaifu, wa khuliqa al-insanu dhaifa, kiumbe ambaye kwamba ndio mnyonge kushinda viumbe vote, akaja akachukua, fahamalaha al-insan, mwanadamu akachukua ile amana ya Mwenyezi Mungu. Huyu mwanadamu alipochukua ile amana ya Mwenyezi Mungu, ilikuwa Mwenyezi Mungu anafaa kumsifu kwa sababu vitu vingine vyote vimekataa, wewe umekubali. Sasa ilikuwa Mwenyezi Mungu akusifu kwa sababu ya kuchukua nini? Kuchukua amana. Lakini la, mwanadamu alipokubali kubeba ile amana, Mwenyezi Mungu alimtusi kama innahu kana dhaluman jahula, wewe mwanadamu akae mpumbavu, mjinga wa mwisho. Sheikh, mimi nimekubali kubeba amana yako, na kwa sababu umekubali kubeba kitu ambacho kwamba kitakushinda, kitu umekubali kubeba, ndio saa zingine ukaambiwa, saa zingine kukataa sio dharau, kukataa ni heshima. Wewe wajua hili jambo mimi siliwezi. Sasa mtu amekwambia bana, nataka wewe uwe na nafasi fulani, bana, mimi utanisamehe bikuli adabin wa ihtiram, mimi siwezi hilo jambo. Lakini ulimwengu wa sasa, je, ni ulimwengu watu wanakubali kukataa, kila unayempa ndiye. Watu wa zamani walikuwa wakipatiwa nafasi basi watazungushana msikiti mzima, hakuna ambaye kwamba anataka kubeba nini. Na ndio hata Abdullah bin Abbas akasema sisi tuko katika zama ambaye kwamba wasomi ni wengi, wajinga ni wachache, lakini wale wasomi ukiuliza maswali hawajibu. Asema kuna sayati alaikum zamanu, itakuja zama ambaye kwamba wajinga watakuwa wengi, wasomi watakuwa wachache, na kila mmoja atakuwa na fatwa, kila mmoja atakuwa, ukimuuliza mtu anakwambia ah, masala mimi nayajua. Unajua wewe unasoma darasa gani? Ameona YouTube. Unataka kuhukumu mambo ya dini na YouTube? Unataka kuhukumu mambo ya dini na Google? Wamjua alopost YouTube ni nani? Labda ni mpumbavu tu kama wewe, pia amekupi pesa akakuwekea pale. Lazima uwe na, lazima usome. Tatizo ni kwamba sisi mambo yetu ya kidini yoyote anaweza kufanya. Hapa leo hii tukitaka kujenga msikiti, hata kupiga rangi msikiti, tutatafuta mpiga rangi. Ndio maana kuja hapa hebu tupatie quotation msikiti pesa ngapi kupiga rangi. Leo hii hapa sisi mfereji ukaharibika tu pale, huyu Ustadh Faisal hapo shika ataita plumber, hebu njoo uangalie. Lakini wacha mtu aingie tu pale aulize swali la kidini, kila mmoja hapa anajua. Kwa nini mambo ya kidini yasipeleke kwa wenye dini? Bana, haya masala yapelekee mashehe. Utamwona mwanasiasa huko amesimama na yeye pia ana fatwa yake, mwingine amezungumza. Kwa nini dini inakuwa ni ya kila mtu? Dini si ya kila mtu, dini ni ya mtu ambaye kama mfanya nini, ameyasomea masala kama haya, kama venye injinia amesomea uinjinia, na dini na watu wake wanaosomea dini. Una masala yako wapelekee watu wa nini? Watu wa dini. Kwa hivyo hii amana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoitoa, Mwenyezi Mungu akapatia amana kama ile, akapatia binadamu, kwa sababu binadamu alichukua. Wanazuoni wametofautiana, hii amana ni nini? Wengine wakazungumza wakasema ni ibada, wengine wakasema ni taa. Baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba hii amana ni umri, umri ambayo kwamba umepatiwa kuishi hapa duniani ni amana Mwenyezi Mungu amekupatia. Na wallahi la tusalunna yawma idhin anin naim, umri ambayo kwamba wewe mwanadamu unaishi, wallahi billahi tallahi, Mwenyezi Mungu ataenda kukuuliza kila pumzi uliopumua tangu kuzaliwa mpaka kufa. Sasa ni wewe uangalie pumzi zako umezipumua ukifanya kitu gani? Wewe usidhanie kwamba umeletwa hapa duniani wewe ukae tu reberebe tu wewe umejikalia kalia. La, kuna masala ya accountability, kuna masala ya kwenda kuulizwa, kuna masala ya yauma yaqumu nnasu lirabbil alamina. Kuna siku utasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aanze kuanzia 1986 mwaka ambao kwamba ulizaliwa. Ehe, hapo ulifanya nini? Pumzi moja baada ya moja uenda kuulizwa. Sasa wewe ulikuwa ukipumua ukifanya nini? Pumzi Leo hii Mwenyezi Mungu akikusimamisha, pumzi ulizozipumua katika maasi na pumzi ulizozipumua katika ibada ni zipi ambazo kwamba zitashinda, za maasi ama za ibada? Hii ni neema, umri ni neema Mwenyezi Mungu amekupatia. Ndio wazee wa zamani walikuwa wakisema, ya Rabbi, nipe umri mchache lakini wenye nini? Wenye ibada nyingi. Usinipe umri mrefu alafu sina kitu chochote katika ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kukupatia umri mchache, umri mdogo, lakini akakupa ibada ya miaka 200. Na Mwenyezi Mungu aweza kukujalia ukaishi duniani 200, 300, 400, lakini huna lolote ambalo kwamba umetanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo umri ambao kwamba unaishi ni kitu cha thamani sana, lazima upange wakati wako. Umri wako, kuna mahali ukifika umri wako wewe sasa ni wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Wenyewe wanakuambia tu kwamba nywele nyeupe zikianza kutoka katika kichwa chako, zile nywele huwa zazungumza, za kuambia haya haya haya, anza kufunganya safari tayari. Nywele nyeupe za kuzungumzisha wewe mwanadamu, lakini wewe hata una habari hausikii. Lakini nywele nyeupe ikianza kutoka tu, si nywele nyeupe za ukoo, zile za uzee. Wacha zile za ukoo, mtoto 17 years ana nywele nyeupe, achana mambo haya. Nywele nyeupe ya uzee ikianza kukutoka tu hivi, nywele nyeupe huwa tayari yaanza kukupigia twari. Shekhe, anza kubambanya. Wewe mtu umejaa kichwa kizima kina nywele nyeupe, na wewe uko club, kichwa kizima kimejaa nywele nyeupe, wewe bado uko na wanawake huko na maasi, kichwa kizima kimejaa nywele nyeupe, huna hata heshima. Na ndio Uislamu ikaeka ni haramu kupaka nywele nyeupe dai, ukazidai ukazifanya black, kwa sababu nywele nyeupe ni heshima. Mtu wa kwanza kutoka nywele nyeupe ni Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salam. Yeye ndio wa kwanza aliotoka nywele nyeupe. Alipolala akiinuka asubuhi akapata kona nywele nyeupe, akauliza, ya Rabbi, mahadha hii nini? Mbona sijawahi kuona? Mwenyezi Mungu akamwambia, hadha waqar, hii ni heshima. Akasema, Rabbi zidni waqara, ya Rabbi nizidishie heshima. Kwa sababu ya nini? Ukiwa na nywele nyeupe Mwenyezi Mungu anaona haya kukuadhibu. Si kwamba atakuadhibu, anaona haya, lakini anakutandika bado. Sasa mimi Mungu anaona haya, utakula fimbo na anaona haya bado. Chunga, chunga ndugu yangu, angalia time yako, panga time yako, jiangalie waenda wapi, jua kwamba utaenda kuulizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yus'ala an arba'in wa fi riwayatin an khamsin. Siku ya Kiyama tutakapofufuka tusimame mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutonyanyua mguu, hutoinua mguu mpaka uulize mambo manne. Katika hayo mambo manne tusiyazungumze yote, tuzungumze moja peke yake tu. Katika mambo manne utaulizwa siku ya Kiyama, wa an umrihi fima afna, ulimaliza umri wako ukifanya kitu gani? Sasa utasikia mtu anakuambiaje, this is my life. Your life. Ingekuwa ni your life, ukifa ungeulizwa. Lakini kwa sababu Mungu ajua pumzi ni zake yeye, ajua umri ni wake yeye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataenda kukuuliza kuhusu umri wako, ulitumia vipi umri wako katika ulimwengu. Sasa wewe mwanadamu, maadamu ushajua utaenda kuulizwa, lazima uwe na kitu ambacho kwamba chaitwa time management. Lazima ujipangie time yako. Sisi siku hizi tukizungumza masala ya time, utasikia mtu anakuambia, wajua watu wa zamani walikuwa na time, watu wa zamani hawakuwa na time. Time ile ile ya zamani ndio time hii hii ya sasa, hakuna tofauti yoyote. Tofauti ni kwamba wale walikuwa wakipanga time yao, sisi huku hatupangi time yetu. Wewe wajiinukia tu, wajitembelea tu, wajikalia tu, wajizungumzia tu. Wewe umetoka hapa wapita, unajua wewe unaenda town, unakutana na beste pale, unasimama 3 hours unazungumza. Sasa upanga time. Zamani utasikia kwamba Imam Shafi radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akimaliza khitma ndani ya Ramadhani, khitma 60. Yaani Qur'ani anasoma kuanzia Alif Lam Mim mpaka Qul a'udhu birabbin nas mara 60 ndani ya Qur'ani, ndani ya Ramadhani. Ramadhani siku zao zilikuwa ndefu, walikuwa na 25 hours, ilikuwa ni ile ile 24 hours yetu, lakini ameipanga ile 24 hours. Na wewe pia ukaipanga ile 24 hours yako vizuri, wallahi utamaliza khitma zako.
Ukapanga tu kwamba kila masaa 3 wewe huwa unasoma Qur'ani, kisha unapumzika lisali moja. Masaa 3 unasoma Qur'ani, wapumzika lisali moja. Within the 12 hours ya mchana utakuwa ushamaliza khitma moja na khitma nyingine usiku. Hivi ndio watu walikuwa wamejifunga katika ibada, wamejifunga katika taa. Sikuambii umalize khitma 60 basi, lakini angalau kwa mwezi mara moja umalize Qur'ani, angalau hii Qur'ani ambayo kwamba siku ya Kiyama tutaenda, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani yenyewe itaenda kusema kwamba hawa watu walimwacha. Hii Qur'ani itaenda kukusaidia siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Someni Qur'ani kwa sababu Qur'ani itakuja kuwa ni shafii, itakusaidia siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama wakati labda hisabu zako zimefeli, waingia motoni, Qur'ani itasimama iseme, ya Rabbi, yule anaenda wapi? Yule amefeli, anaenda motoni. Qur'ani itamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipe yule kama zawadi. Mwenyezi Mungu atamwambia mchukue. Hii Qur'ani ambayo kwamba unaisoma siku ya Kiyama ukiingia peponi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia iqra warattil, wewe soma na upande, kama kunta turattilu fi dunya, kama venye ulikuwa ukisoma duniani, soma na upande. Utasoma Qur'ani yako na huku unafanya nini? Na huku unapanda mpaka baada Qur'ani yako itaisha. Hapo ndio itakuwa makamu yako, hapo ndio itakuwa utaishi. Hii Qur'ani ambayo kwamba tunaidharau, hii Qur'ani ambayo kwamba imewekwa pale katika shelf, yapigwa na vumbi, kazi ni kupanguzwa Ijumaa mpaka Ijumaa, hakuna mwenye kusoma Qur'ani. Kuna siku moja Sheikh alialikwa ndani ya nyumba kwenda kusoma dua. Yule mwenye kumwalika amekuja na pesa akaziweka juu ya meza. Mara kwa upepo, upepo ukapiga zile pesa. Ule shekhe akaona, na ule jamaa ashatoka. Ule shekhe akaona hizi pesa zisije zikapotea, wacha nizichukue niziweke mahali katikati ya Qur'ani ili zisipeperushwe. Shekhe akaziweka pale, kisha yule mwenye nyumba alipokuja, wao wamesahau mazungumzo. Baadaye shekhe ashaenda zake, mwenye nyumba anauliza kuhusu pesa. Mke akamwambia, si uliingia nazo pale? Niliziweka juu ya meza pale. Ah, ule shekhe ule ashapiga zile pesa. Unajua sisi tuna dhana mbaya sana na mashekhe. Hakuna waizi kama mashekhe. Ajabu, na ukiona dua unakuja kujiita mimi shekhe nimekuja kukusomea dua. Sasa mimi mwizi nakuja kusomea dua. Jamaa akasema sasa tutamwambiaje yule shekhe? Sasa wajua ni aibu kwenda kumwambia shekhe uliona pesa hapa juu ya nyumba. Mke wake akamwambia la, atazoea ule. Ikazunguka mwaka mzima. Yule shekhe akaalikwa tena baada ya mwaka. Shekhe yuko ndani ya nyumba, bwana akamtoka tu, akamwambia shekhe, ile siku ulikuja hapa kuna pesa zilikuwa juu ya meza, unaweza kumbuka siku uliziona? Shekhe akaanza kulia. Akilia, unajua wanawake wetu wanakuwa na mdomo mrefu sana saa nyingine. Walia nini shekhe, kama ulizipiga tuambie tu ulizipiga bwana, mambo ishe bwana. Tushakaa mwaka mzima tukusemea tu, uchungu ishaisha. Akaambia silii kwa sababu ya pesa, nalia kwa sababu yaonesha mwaka mzima hujasoma Qur'ani ndani ya nyumba nyingi. Pesa hizi hapa ndani ya msahafu. Ananiambia ni aibu ngapi? Kumaanisha wangelikuwa ni watu wanasoma Qur'ani, zile pesa wangekuwa wamefanya nini? Wamezipata. Lakini kwa sababu hawasomi Qur'ani, wao wakaanza kumshuku shekhe maskini ya Mungu. Ndugu yangu, angalia time yako. Umri ambao kwamba umepatiwa ni wakati. Ya Al-Imam Hasan al-Basri katika mazungumzo yake anasema, ya ibn Adam, innama anta ayamu, wewe ni masiku. Mwanadamu wewe ni masiku. Fa idha dhahaba yaumuka dhahaba ba'dhuka, siku moja yako ikiisha, kuna kipande katika mwili wako imepungua. Kwa sababu mwanadamu akiumbwa unapatiwa masiku, mfano unapatiwa siku 300, the more unaishi the more zinapungua. Leo ikipita umebakisha siku 299, kesho ikiisha 298, hivyo waenda ukipungua mpaka yabaki siku moja. Wewe bado uko katika upumbavu huko, siku moja ikiisha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya ibn Adam, innama anta ayyamu, wewe ni masiku. Fa idha dhahaba yaumuka, siku yako moja ikiisha, dhahaba ba'duka, kuna sehemu katika mwili wako ambayo kwamba imeisha. Sasa angalia wewe, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu katika masahaba wa Mtume asema, ma nadimtu ala yawmin kanadami, ma nadimtu ala shay'in kanadami ala yawmin gharabat fihi shamsuhu, hakuna siku mimi nimejuta kama siku ambayo kwamba jua limezama. Naqasa fihi ajali, Umri wangu umepungua, walam yazid fihi amali, na amali yangu haijapanda. Hakuna siku najuta kama siku kama hiyo. Katika mazungumzo mengine Hasan al-Basri akazungumza akisema, ma min yaumin yanshaqu fajruhu illa wa yunadi, hakuna siku alfajiri yaingia isipokuwa jua inapotokea alfajiri huwa yazungumza. Mimi na wewe hatusikii. Yasema, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, ana khalqun jadidun, mimi ni kiumbe mpya, yani ni siku mpya Mwenyezi Mungu amekupatia. Wa ala amalika shahidun, kwa mambo yako amali ambayo kama unafanya, shahidun, mimi ni shahidi siku ya Kiyama. Nitaenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu kwamba siku fulani aliishi vipi siku hiyo. Atatazawad minni, nipatilize, nitumie vizuri. Fa inni idha madaitu la audu ila yaumi alqiyamati, mimi nikipita leo sitorudi mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo nipatilize, nitumie vizuri. Mwanadamu, angalia wakati wako, wacha kuishi ni kama waona utaishi sana katika ulimwengu. Sisi wajua tuko na fikra za kusema kwamba acha nipige raha bana, piga nini, kufa kwaja, hakuna shida. Wajua sisi saa nyingine huwa ni kama tunamjaribu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ambaye mimi nikifika 40 mimi na mswala msikitini. Ukifika 40 alafu unakufa na 25, angalia hasara sasa hiyo. Ukifika 40 una garanti gani utafika 40? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Sayyidina Osama bin Zaid wakifanya biashara na mtu. Katika biashara akamwambia, bana, nitakupa nusu, pesa zilizobakia nitakupatia baada ya mwezi. Mtume alikuwa anapita, Osama akimwambia. Mtume akageuka akamwangalia Osama akamwambia, Osama, una garanti utafikisha mwisho wa mwezi wewe? Bisa imani, imani mbaya sana uko nayo. Mwezi wewe unachukua loan ya 20 years, wewe na mwezi peke yake. Akasema, Sheikh, una garanti utafikisha mwisho wa mwezi wewe ndio mlipe huyu mtu? Mashekhe wawili wako msikitini wanazungumza, mmoja anamwambia mwenzake, ingia uswalishe dhuhur, mwingine anambia wewe swalisha wewe. Katika kubishana, mmoja akamwambia mwenzake, swalisha wewe dhuhur, mimi nitaswalisha alasiri. Yule alioambiwa swalishe dhuhur akamgeukia yule mwingine akamwambia, wewe mpumbavu sana, yaani hivyo una imani utafikisha alasiri wewe? Wallahi, kuanzia leo sitawahi kukufuata katika swala, wewe imani yako ni mbaya. Asr wewe umepanga mpaka 2027 utapiga kura nani? Huyu ni asr peke yake, anamwambia wewe imani yako ni mbaya, una garanti kuanzia sasa mpaka asr utaswali hapa wewe, ata utaswalisha wewe alasiri? Ambia wallahi, ukiswalisha siswali nyuma yako. Hawa watu ambao kwamba walijua kwamba hii dunia wako katika nini? Wako katika safari. Kun fi dunya kaannaka abirun sabili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia ishi duniani kama wewe ni mpita njia. Ishi duniani kama wewe ni mpita njia. Anytime waweza kuondoka. Usikuwe na surety, usikuwe na guarantee. Mandugu wawili, mmoja akaitwa Said Abdallah bin Tahir na mwingine akaitwa Said Ali bin Tahir, walikuwa wamekaa juu ya meza wanakula. Angalia time management, watu walivyopanga time. Wako juu ya meza wanakula, mmoja anamwambia ndugu yake, sisi tumefanya time management katika kila kitu, lakini kuna mahali moja tuna waste time. Mwambia wapi tuna waste time? Akaambia tuna waste time wakati wa kula, tuna waste 15 minutes tukikula. Hebu fikiria, yaani watu wamepanga time mpaka time ya kula wanaona wana waste time. Wewe unaambia mabesti zako twendeni hivi tuka waste time, twende hivi tuka waste time. Habibu, wajua kama ukienda hivi utarudi. Huyu anamwambia tume waste time, tuna waste time sana wakati wa kula. Sasa tufanye nini? Sasa tafanya hivi, wakati tunakula utaanza wewe kula. Wewe ukila mimi nitakuwa nasoma kitabu, wewe unanisikiza. Ukimaliza kula naanza mimi kula, wewe unasoma, mimi nakusikiza. Angalia watu walivyopanga time. Sisi tunaweza kufikia hapo? Sisi tuko tu. Na wallahi, mmoja katika mashekhe azungumza, Ibn Qayyim azungumza asema, ukiona mtu anapenda ku waste time, huwa ni katika sampuli ya madhambi, katika sampuli ya adhabu Mwenyezi Mungu amekupatia, kwa sababu Mwenyezi Mungu akikutaka ukujalia ukakuwa na time management ili upange namna ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Ukijiona unapenda penda ku waste time, huwa ni umejaliwa ku waste time ili uingie motoni. Sasa jiangalie wewe, wewe ni mtu wa kupanga time ama ni mtu wa ku waste time? Bali linsanu ala nafsihi Basira, wewe mwenyewe wajijua, lakini asema katika wamin anwai al-uqubati ilahia, katika sampuli za uquba, madhambi ama mateso ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Mwenyezi Mungu kukujalia qurana su, marafiki wabaya. Marafiki wabaya kivipi? Yudayyi'una alwaqt, marafiki ambao kwamba wanakuwestia time. Ukijiona group circle ambayo kwamba uko nayo ni circle ya kukuwestia time, fahamu kwamba uko katika listi ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Qayyim katika mazungumzo yake yaendelea asema kwamba ku waste time ni mbaya kuliko kufa, afadhali ukafa kuliko ku waste time. Kwa sababu ku waste time inakukata wewe na Mungu na dar al-akhirah. Kufa ya kutoa duniani tu. Sasa gani kuna afadhali? Afadhali ufe kuliko ukose nani? Mwenyezi Mungu. Asema sasa ku waste time ni kitu ambayo kwamba taqta'uka anillahi wa daril akhirah. Ku waste time inakutoa katika hisabu za Mwenyezi Mungu na nyumba ya akhira. Ama masala ya almaut, almaut yaqta'uka ani dunya wa ahliha, mauti inakukata tu, inakuondosha duniani na kutoka katika watu wa kidunia. Nakwambia angalia wakati wako, angalia time yako, angalia vitu ambavyo kwamba unafanya. Kitu ambayo kwamba unaona yafaa fanya, kitu ambacho kwamba unaona haifai wachana nayo. Angalia wanazuoni, nikimaliza katika masala wanazuoni wakitueleza mpaka kuingia chooni, dua ya kutoka chooni, ukitoka unasema ghufranaka Allahumma, naomba msamaha Mwenyezi Mungu, kwa sababu chooni ndio mahali peke yake huwezi kupanga time, na ndio chooni ndio mahali peke yake ambapo kwamba huwezi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu anapotoka chooni unasema ghufranaka na kuomba msamaha. Hii msamaha wewe unaomba ya nini? Mimi nimetoka chooni, sijatoka kufanya maasi. Nimetoka chooni, kwa nini naomba msamaha? Kwa sababu ume waste time chooni. Waomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi ghufranaka Allahumma, na kuomba msamaha, nime waste time kule chooni. Sikutaja jina lako wala sikuwa katika ibada ya aina yoyote. Na ndio wanazuoni wa zamani wakawa wanapunguza chakula ili wasiende chooni. Akwambia kwa siku mimi nikiingia chooni mara moja, yote kwa sababu ya nini? Asi waste time yake kuingia ingia chooni. Wewe baina al-maghrib na isha waingia mara ngapi chooni? Jiulize wewe, baina al-maghrib na isha unaanza kusingizia sukari hapa. Mimi na sukari, una sukari gani? Una sukari lolote. Chakula ambacho kwamba umekula ya kutoa timing na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, la tusalunna yawma idhin anin na'im. Waqt ni neema, umri ambao kwamba umepatiwa ni neema, na wallahi hakuna neema alokupa Mwenyezi Mungu isipokuwa siku ya Kiyama atakusimamisha akuulize, wewe nilikupa kitu fulani ulifanyie nini? Sasa wewe umefika mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuuliza, nimekupa miaka 60, nilikupa miaka 50, nimekupa miaka 40 ukaishi duniani. Hii miaka 40 ulifanyia nini? Nabii Nuhu ameishi miaka 900, unaniuliza mimi miaka 40? Unajua kuna watu wako na ujinga, unaweza kwenda kwa kumletea Mwenyezi Mungu ujinga. Nabii Nuhu ameishi miaka 90, yeye amefanya nini? Mimi 40 tu peke yake. Hiyo 40 Mwenyezi Mungu atakuuliza. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba mwanadamu anapozaliwa kila siku mwanadamu ana grow mpaka ukifikisha miaka 33 mwanadamu anawacha kugrow. Ukifika 33 years hakuna kugrow tena. Nikizungumza kugrow nazungumza kugrow kiakili na kugrow, yani ile kuwa mrefu, vitu kama hivyo, si kugrow kunona. Kunona ni bidii zako tu, utajua mwenyewe. Ni kugrow kiakili na kugrow kimo. Ukifika 33 years unawacha kugrow na utakaa 7 years umesimama hapo mpaka ufike 40. Ukifika 40 unaanza sasa kudidimia, unarudi chini. So kuanzia chini unapanda, ukifika 33 unasimama for 7 years, ukifika 40 unaanza kushuka. Basi sasa tunakurudisha katika ardhil umr, unaanza kushuka, unaenda chini. Ndio ukaona ukifika 40 ndio maximum stage ya mtu kwamba amebalighi kisawasawa. Ndio kwa hata mitume wote walipatiwa wahi wakiwa na miaka 40. Mtume ambaye kwamba hakupatiwa wahi akiwa na miaka 40 Nabii Isa, yeye alipatiwa wahi udogoni. Na ndio unaona Nabii Isa kuchukuliwa duniani kupelekwa, alipelekwa na miaka 33. Kwa nini 33? Ili akifika huko asigrow.
Huko mali huko hakuna kugrow, amestick pale pale. Akirudishwa atarudishwa na ile ile 33 yake, aendelee na maisha yake. Ndugu yangu, ikiwa umefika 33 ama umefika 40, kuna sauti ambayo kwamba inakuita na wewe usikii, sauti ya kwambia rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ummatu Muhammad umri wetu ni baina ya 60 na 70. Mtume anatuambia ikiwa umepitisha 60 ama umepitisha 70, wewe uko bonus. Sasa hii bonus yako unaitumia vipi? Lakini ikiwa uko huku chini watamani kufika 60 lakini haujui kama utafika 60, tumia umri wako katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikimaliza, tumezungumza masala ya kumtii Mwenyezi Mungu. Ninapozungumza kumtii Mwenyezi Mungu sio kuswali, kumtii Mwenyezi Mungu sio kufunga, kumtii Mwenyezi Mungu sio kwenda haji, kumtii Mwenyezi Mungu sio kutoa zaka. Maanake kuna watu wafikiria ukizungumza kwamba jamaa fanyeni ibada, kuna watu wanasikia ibada ni kuswali. La, ibada ni kitu chochote kinamridhisha Mwenyezi Mungu. Wewe ni mtu wa bodaboda, uko katika ibada, watafuta riziki ya halali. Wewe ni mtu wa Uber, uko katika ibada, wamridhisha Mwenyezi Mungu. Wewe ni mwalimu madarasa, uko katika ibada. Ibada ni kitu chochote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yuko radhi nacho. Yaani hata kama ni kulala, kulala pia ni ibada. Lakini kulala ya ibada, si kulala hii kipumbavu yako umelala saa 4 mchana umelala, alafu baada ya dhuhuri kuja kutusumbua hapa. Waislamu nisaidieni, tusaidie ulikuwa umelala. Kulala ya ibada ni ile kuwajipumzisha. Kuna ibada, kuna kulala yaitwa kailula. Kailula ni time unalala pale baada ya saa 8 unalala upate nguvu ya kuinuka usiku. Si ulale usiku kuanzia saa 3 mpaka fajr na saa 8 bado wewe unajua kailula ni sunna. Kailula ni sunna kwa mwenye kuamka tahajjud usiku. Hakuna mpango huo. Kwa hivyo zote hizi ni ibada. Yawezekana kuanzia alfajiri mpaka usiku uko katika ibada, lakini si kuswali peke yake, uko katika ibada tofauti tofauti. Inshallah, kwa haya ambayo kwamba tumeyazungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi.